Sema amina, amina. Haleluya. Sasa niyataje haya kwa haraka haraka sababu ya muda wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yaliyobaki mengine huko tutaendelea kuzungumza kwa wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa jana tuliishia kanisa la Thiatira. Amina. Leo tunaangalia kanisa la Sardi. Hapa namalizia kwa haraka haraka. Ufunuo 3:1 mpaka 6. Ufunuo 3:1 mpaka 6 tunaona kanisa la Sardi.
Kitabu cha Ufunuo 3:1-6, Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Ndiyo.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Limeishia tu hapo. Tunaona pointi kubwa hapo, tulikuwa kitengo cha kwanza kilitumia ule usingizi wa kiroho, tamaa ya usingizi wa kiroho na kimwili. Ile kanisa lilishambuliwa kupitia usingizi wa kiroho, kukesha. Unatakiwa ukeshe. Wao walipoambiwa hivyo, waliambiwa toba, lakini Yesu alikuwa analenga pia wakeshe. Sasa wao walishambuliwa kupitia tamaa ya usingizi wa kiroho na kimwili. Sema usingizi. Nasema jana watu wengi wao mnafungiwa vifungo vya umaskini kwa hiki hati ya mashtaka hii ya usingizi, tamaa ya usingizi wa kiroho. Tamaa, sema tamaa au wa kimwili. Huombi kazini kwako wewe mwenyewe unachelewa. Huwa unatumia ndege moja inaitwa kekeo kuwafunga watu usingizi wa kimwili, yaani unakuwa mzembe. Bwana asifiwe sana. Kila muda wewe usingizi, usingizi. Unalala saa 4 mpaka saa 4. Bwana asifiwe sana. Jinsi gani ulivyo na tamaa kubwa ya usingizi. Sasa hiyo ndio huwa mnashambuliwa kupitia hivyo vitu. Kanisa hili lilishambuliwa kupitia usingizi. Ikisemekana mikesha, kila mtu anajihurumia, anaona bora alale, takesha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkesha ni muhimu, watu wa Mungu. Sema amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingizi wa kiroho na kimwili, pale unapojisahau ndipo adui anapanda magugu. Amina. Wakati mwingine Yesu alisema hivi, ombeni kwamba msije mkaingia wapi? Majaribuni. Amina. Kuna majaribu mengine yanakuja kwa sababu ya kusinzia kwako, umelala kiroho, huombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu huombi, unajaribiwa mashambulizi mengine kwa sababu ya kutokuomba. Unalala, umelala kiroho, umesinzia kiroho, usomi neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo unajijaribu wewe mwenyewe. Majini yaliyopigana na hili kanisa, jini la kwanza linaitwa Hekate. Hekate linaonekana kama mtu mwenye vichwa vitatu vya binadamu. Hili ni jini ambalo lina vichwa vitatu vya binadamu, ukitokea ukiliona hivi. Lakini hili jini kazi yake linaleta usingizi wa kiroho na kimwili na kutengeneza hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka. Inaleta usingizi wa kiroho na kimwili na kutengeneza hati ya mashtaka, kwamba kwa sababu ya usingizi wake na awe maskini, kwa sababu ya usingizi wake Basi wanakufungia maombi yako, majibu huyapati kwa sababu huna bidii ya kiroho. Ukisoma Biblia unasinzia na huhitaji msaada. Kwa hiyo gazeti unasoma vizuri. Bwana asifiwe sana. Ukishaona hivyo, ujue tayari wamekupiga usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale watu hawaombi hata maombi, unajikuta unaombea tu chakula. Chakula chenyewe Baba takasa, amina. Au mwingine maombi tu ya kulala, ni mvivu tu. Yaani kujiombea maombi ndio wale wanasema Yesu wewe uwe kuku, mimi kifaranga. Toka lini? Baba zako zina tabia, yaani mfanya Mungu awe kuku. Wewe acha uvivu. Sema amina. Au anaingia kwenye telefoni kwa blanketi la damu ya Yesu. Yaani tu damu ya Yesu chakuwa blanketi. Mungu atusaidie sana. Uvivu wa kuomba. Ninaingia kwenye blanketi la damu ya Yesu. Unaingia wapi? Unatakiwa uombe. Haleluya. Shetani hapo azidi watu ni hapo. Wao wana bidii. Akianza kuloga ana bidii hapo mpaka jasho inatoka. Alafu anakufanyia uchawi, yani mpaka aone matokeo. Wewe tu unachukulia vitu juu juu. Sasa unapochukulia juu juu, wanakuangalia kiroho kwamba huyu amelala usingizi wa kiroho. Kwa maana hana kiu, hana hamu kuongea na Mungu wake. Ile kata inatengeneza hata mashtaka, unapigwa. Bwana Yesu atusaidie. Pia linaloga kupitia njia panda ya kuingilia kanisani au kwenye njia panda kuingia kanisani mida ya saa 6 au saa 9 usiku. Mida yake hii, hili jini linaloga pia ibada za Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ibada tu, njia zile za kuingilia kanisani, kama kuna njia hapo huwa yanaloga njia za kuingilia kanisani, njia panda ile. Kwa mnapoomba pia kuhusu kanisa, huwa uchawi pia unafanyikia kwenye njia inayoingia kanisani, njia panda. Lakini jini wa pili inaitwa Asmodeus au Asmodei. Huyu ni mkuu wa giza ambao tulifanya naye kazi. Huyu analeta tamaa na mapooza, anamfanya mtu kutokukua kiroho na moyo mgumu. Analeta tamaa na mapooza na kufanya usikue kiroho, uwe na moyo mgumu, yaani ufundishiki. Kila ukikemewa wewe hubadiliki, kila ukiambiwa huachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwekea moyo mgumu na tamaa, mapooza ya kiroho, kutokukua kiroho. Yaani kila siku mtu akuzilazila, unazila, unazila, unazila. Hata kazi ya Mungu unazila. Ukiambiwa hiki umezila. Bwana asifiwe sana. Hukui kiroho. Sasa kama hukui kiroho, ujue ni moja kwa nini ushambuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa hili lilishambuliwa kupitia kuto huyu jini Asmodei, pia na tamaa, linaweka tamaa mbalimbali ndani ya mwili wa mtu. Jini mwingine anaitwa Kuweka. Hili jini Kuweka linaonekana kama simba mwenye utata, linasababisha vurugu za kiroho na ujeuri, moto na machafuko, kiburi, husuda, fujo na halipendi wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hili jini lenyewe linaangalia siku hiyo wageni walihudhuria wangapi kwenye lile kanisa, linafukuza wale wageni kwamba ibada ijayo wasiwepo, au pale kwako nyumbani kwako linafukuzia wageni. Au unakuta tu wewe mwenyewe amekuingia jini na kufanya upendi wageni. Pende, yaani akija mgeni moyoni moyoni unachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jini linaitwa Kuweka. Hivyo hivyo Kuweka. Jini linaonekana kama simba mwenye utata. Bwana Yesu asifiwe. Linaweka kiburi kwa mtu, machafuko, ujeuri, jini wa moto pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani moto wa majaribu, jini wa kuleta majaribu kwa mtu. Jini wa nne, ili kanisa lishambuliwa na majini wanne. La nne inaitwa Malkia Mauti. Mauti huyu wa kuzimu. Huyu pia kanisa hili la Bwana Yesu asifiwe sana, la Sardi Amina. Tuangalie kanisa lijalo. Mauti nishakwambia huyu ni malkia wa kuzimu. Linalofuata Philadelphia. Philadelphia, Ufunuo 3:7 mpaka 13. 3:7 mpaka 13 tusome Philadelphia.
Cha Ufunuo 3:7.
Ndiyo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Ndiyo.
Tazama, nitawafanya waje kukusujudia mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Amina.
Amen.
Shia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Philadelphia ni kanisa lililoshambuliwa kupitia uvumilivu wao. Sema uvumilivu. Uvumilivu. Kwanza walikuwa vizuri, walikuwa ni watu wavumilivu. Walihitaji uvumilivu ili waendelee kushinda. Lakini mwishoni kabisa walikata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati shetani anaweza kukujaribu au akakushambulia kupitia kigezo cha uvumilivu wako. Uwe makini, sema amina. Hii niwaambie tena kanisa, kama nishawahi kuambia, jini wa kwanza aliyeshambulia ile kanisa, pepo wa kwanza ni yule Enki Lucifer. Enki Lucifer ili linaonekana kama ndege mkubwa au tai mwenye macho mgongoni au joka lenye mbawa. Wakati mwingine kwenye ndoto unaweza kuliona kama nyati anayepaa kutoka kwenye mlima afu moshi mkubwa unafuka mguuni mwake. Huyo ni Enki Lucifer. Sasa huyu linafanya kanisa kuwa na imani au watu kuwa na imani iliyopitiliza, uvumilivu usio wa kawaida. Anasifiwe sana. Yaani wewe unaumwa malaria, umepima malaria, umeanza maombi, hujapona. Sawa, wagonjwa wote anza na maombi. Amina. Kemea kemea, kaa vizuri. Alafu ukiona mbona dalili bado zipo, nenda hospitali. Amina. Sasa huyu Enki alishambulia ile kanisa, walikufa watu wengi, walikuwa wanakufa Philadelphia kwa sababu ya imani iliyopitiliza. Yaani baada ya kutumia dawa, nasema dawa ni mapepo. Haleluya. Wakaingiza imani kwamba dawa ni mapepo. Bwana asifiwe sana. Sikiliza watu wa Mungu, Enki Lucifer pia anashawishi hivyo. Kuweni na akili. Amina. Kuweni na akili. Wakati mwingine si kila ugonjwa ni pepo. Sawa watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kila ugonjwa ni pepo, ingine ni mwili unahitaji matibabu. Sema amina, amina. Sasa ukiona itikadi kali, yani siku moja niliona kwenye TV mtu anaugua eti wamemwombea mpaka kafia ndani, wanaomba tu mpaka mtu anafia huko. Hiyo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natakiwa mjue Enki Lucifer pia anatumia ufahamu kama kule alivyosababisha Daudi hesabu. Wengine tulikuwa tunatumia watabiri, si mwaka fulani mwisho wa dunia, mara hivi mara hivi mara hivi. Sifanye kitu ambacho hujaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii ni sehemu iliyofanya kanisa likaisha. Mume anampiga mke wake, yaani wewe umeolewa unapigwa nusu, alafu anakuambia nitakutoa roho. Huko hapa unasema namwachia Bwana. Namwachia Bwana tu. Chukua na hatua zingine. Amina. Haleluya. Sio dhambi. Atakutoa kweli roho. Sasa Philadelphia walikuwa hivyo, eti Wanavumilia mpaka anapigwa na uwawa. Bwana asifiwe sana. Sasa mapepo hayo Enki ndio yuko humo, anakuambia wewe kaza, kaza, kaza. Kumbe ni pepo. Yesu mwenyewe kuna sehemu alikwepa, walitaka kumrushia jiwe akakwepa. Haleluya. Kuwa mjanja na wewe wakati mwingine. Mbinu iliyofanya kanisa hili likafa Philadelphia ni uvumilivu ambao haukuwa wa Mungu. Yaani Mungu kuna sehemu huwa anakuacha na wewe utumie akili zako. Sawa watu wa Mungu? Amina, amina. Sasa wewe ukitaka kupotea, basi mweke Roho Mtakatifu pembeni, alafu useme namwachia Bwana tu. Yaani mchawi uko naye, unaomba unaonyeshwa huyu ndio mchawi, kila siku anakupiga vichomi, vichomi, alafu yuko kwako. Bwana asifiwe sana. Naambia namwachia Bwana. Wewe ndo anasema hey, endelea kumwachia Bwana hivi. Anakumaliza. Mchawi ukimshangaa ndo anakushangaza zaidi kwa ilivu. Sasa kinachotakiwa umwambie makavu live. Sema amina. Wewe bwana, wewe ni agent. Nimekuona 1 2 3, anabisha. Kama ni maajenti wa kanisani, naonekana kanisani anabisha. Fanyeni mfungo, mwambie wafunge siku 3. Alafu kanisa lote mwekee mkono. Kama atakubali atahama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe sio agent. Sawa. Funga siku 3. Jumapili kama hivi wote mnamwekea mkono. Hawezi kukubali. Maana hiyo ni moja ya kumfanya kumvua uagent, kama ni wakala kumharibia uchawi. Wote hapo mnakusanyika mnamwekea mkono. Na mapepo yale yatamkataza. Kama anataka kubadilika atakubali. Kama atakataa, ujue huyo hayuko tayari kuacha uchawi. Ila mpaka mmethibitisha kwamba kweli huyu ni wakala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa vitu vingine unahitaji kuomba Mungu na pia tumia na akili. Sema amina. Haleluya, haleluya. Enki huwa anapotosha ufahamu. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu analogwa kama huyo nilioambia hapo, huyo mtumishi ambaye nilimshinda kwenye kile kitengo nikaenda kwa kuwa giza, ni kwamba vitu vingine sio kama alikuwa haoni, anaona, lakini sasa ndio anachukulia haya, Yesu atashughulika, Yesu atashughulika naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Natakiwa na wewe umwambie ndugu yako ukweli. Sema amina. Wachawi wengine mpaka mwambie bwana, wewe unakuja kwenye duka, ukija tu hapa unafanya mambo yako, sikuone. Bwana asifiwe sana. Niona Yeremia. Yeremia sema wengine nikawakamata nikawang'oa nywele. Walikuwa kanisani wanaharibu uwepo wa Mungu. Itabidi watoe waburute kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Yesu sasa mwingine akapindua meza kwa sababu alikuwa anafanya mzaha kwenye mambo ya Mungu. Kuna ile hasira ya Mungu ndani ya mtu. Amina. Sio ya kwako binadamu, ni Mungu. Sasa naona hii mizaa inafanyika kwenye nyumba ya Mungu. Hapana. Maajenti wanakaa mpaka kanisani, wanaloga ibada. Na wewe upo. Bwana asifiwe sana. Mnatakiwa mwe makini. Sasa hili kanisa kwa sababu ya uvumilivu wao waliongezewa zaidi uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Nini kinachotokea? Haleluya. Azazeli, jini wa pili, pepo wa pili aliyepigana na hawa ni Azazeli. Azazeli ili nishasema inaonekana kama mbuzi mwenye mwako mweupe au joka la jangwani. Ile Azazeli linamfunga mtu vifungo visivyoisha. Pia kwenye kanisa la Philadelphia, Azazeli watu walijikuta na vifungo visivyoisha. Nimesema vifungo vingine, jichukulie hatua, jitolee sadaka. Amina. Usiseme tu unamwachia Yesu yeye mwenyewe afanye. Pia na wewe chukua hatua, jinenee wenzako kule wanakushinda wewe kwa kafara zao. Sema amina. Kafara zao wenzako, ngoja, wachawi wana ibada 6 kwa siku. Ana ibada saa 11 alfajiri, ana ibada saa 3 asubuhi, ana ibada saa 6 mchana, ana ibada saa 9:30 mpaka saa 10:15. Hapo ibada ngapi? 4.
Ibada ya tano saa 4, saa 3 usiku mpaka saa 4. Ibada ya sita saa 6:30 usiku mpaka saa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo ndo wanaenda kuanga, kuroga, kufanya hivi. Sasa ibada ya saa 9 na ibada ya saa 6 mchana, zote hizo wanatoa sadaka, kafara. Yaani anaweka silaha pale kama kisu cha kichawi, panga kichawi, lungu kabisa hizi zinazoziona hizi visu hivi kabisa, anaviweka kwenye kiringe, anamwambia shetani, anampa shetani sadaka, kafara. Anaweza kuchinja mbuzi au ng'ombe, anampa shetani. Anamwambia naomba kwa sadaka hii uvipe nguvu hizi zana, ili nitakapoituma kwa Mariamu isiende kushoto wala kulia, iende moja kwa moja. Nitakapoituma hiki kisu kwa fulani, kiende kwenye moyo moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Unaona sasa wenzako anatoa, shetani anaipokea ile kafara, sadaka anaichukua, anampa nguvu. Afu wewe sadaka zako ndo za kuji nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unajifunga. Wakati mwingine hao wa Philadelphia wanasema kwamba Bwana tu atanifungua, Bwana tu mwenyewe atafanya. Bwana asifiwe sana. Uombe sana, lakini pia kuna vitu vingine vya kiroho unatakiwa uwe unavijua, maarifa ya rohoni. Haleluya, haleluya. Sema amina watu wa Mungu. Kwa hiyo Azazeli anafunga kupitia hivyo. Kafara zile ambazo umewahi kushiriki au umefanyiwa huko wewe hujui, wewe na pia uwe mjanja, jitolee sadaka wakati mwingine. Sema amina. Sema amina, amina. Na wakati mwingine jambo lako lote, mimi huwa nafanyaga hivi, nikienda sehemu kwenye huduma natanguliza sadaka. Mzee niombee huko na babangu wa kiroho, Bwana asifiwe sana. Niombee, lakini sio hivi kwa natuma, simwambii sadaka hii uniombee, nakupa hii uniombee. Niombee, baadaye ataona sadaka. Bwana asifiwe sana. Ili huduma ilete matokeo. Sema amina. Unataka biashara ilete matokeo? Unataka maisha yako yabadilike? Ni vizuri ukajihusisha sana na sadaka, zaka, sadaka, michango. Amina. Jihusishe sana na kutoa, na sio unatoa vinyonge. Mungu anakukadiria hivyo hivyo, anasema kipimo hicho unachopima ndicho hicho hicho utakachopimiwa. Bwana asifiwe sana. Sema amina, amina. Hiyo ni kwa faida yako wewe. Sadaka yote unaitoa ni kwa faida yako wewe. Sema amina. Haleluya, haleluya. Sasa Philadelphia, Azazeli aliwatesa tena. Hawakuangalia hata mfano wana Israeli walivyotoka Misri, alichowaambia Mungu pale. Hawakujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anakuwa na vifungo visivyoisha, yani cha milele, cha siku zote mpaka kinamuua. Ameshikilia hiyo ugonjwa huo huo mpaka unamaliza. Tatizo hilo hilo, yani amekuwa fukara mpaka kifo. Wakati mwingine sio mpango wa Mungu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Huyu pepo mwingine ni huyu Luciferi, Lucifer. Ili kanisa aliingia huyu jamaa mwenyewe, huyu Lucifer. Lucifer anaonekana kama malaika mwenye mbawa nne. Huyu ni malaika ambaye ana mbawa nne au simba mwenye radi za umeme. Lucifer, zile radi zinatoka kinywani au kama tai mkubwa mwenye macho mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipobahatika kuwa kule, wakati tunafanya naye kikao, ile sherehe ya kuapishwa alikuwa anacheza pale, mchezo wa kusheki. Bwana asifiwe sana. Yaani jamaa anacheza, miziki inatoka ndani yake. Yaani redio, bass, midi, vinanda viko huku ndani yake na humu. Kwa akifanya hivi anasheki kama ameshamwona Michael Jackson. Ni mfumo ule ule. Bwana asifiwe sana. Ila yeye kila akifanya hivi vitu vinatoka. Yaani bezi ikitoka ni bezi kweli, kwa sababu kule kote mnasikia. Lakini inatoka ndani ya mtu huyu, huyo malaika. Mungu alimtumikia, alimpa, yani alimpendelea vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akaota kiburi. Kwa hiyo anaonekana kama malaika mwenye mbawa nne, mbili za asili, mbili amejiongeza zina radi ya moto. Lakini wakati mwingine anaweza kutokea kama simba, anaongea hivi. Akiwa anaongea anatoka ile mianga ya radi inapiga kwenye ngozi na humu mdomoni. Anaongea. Wakati mwingine kama tai Kubwa ambao wana macho mengi mengi. Muda mwingine alikuwa anakuja, unakuta tu kama kakivuli fulani, anaongea mle kwenye kivuli. Yote hizo ni mbinu zake, au kama karatasi hivi, unakuta kitambaa tu kiko pale, anaongea. Nani huyo? Lucifer. Muda mwingine ni kama binadamu kabisa, anaweza kujigeuza kama binadamu wa kiume, ni handsome. Bwana asifiwe sana. Yaani ukimwangalia hivi unasema kweli Mungu alimuumba vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine tulikuwa tunafanya naye kazi humu humu duniani, kiamua kwenda wapi wapi kwenye kumbi za starehe, yaani kikaa hivi ana mvuto. Mungu atusaidie sana. Kwenye hizi kumbi za starehe, sehemu nyingine wapi wapi wapi, kuna kipindi tunaamua kwenda Texas mle, Bwana asifiwe sana, piga misele mle, kipiga hivi wanamng'ang'ania mara huku mara, hawajui kwamba ni Lucifer. Baadaye toa kafara, akikung'ata tu hapa umeisha, au akifanya lile tendo tu anasindikiza nafsi kule, hawajui. Ndio maana kina mabinti vijana, msiangalie sura ya mtu, uzuri wa mtu. Amina. Wengine sio watu, ni mzuri, lakini sio binadamu wa kawaida. Haleluya. Sasa wengi wengi Lucifer alikuwa akiona ameishiwa, maana wakati mwingine anataka kufanya hivi, anajigeuza kwa binadamu. Tunavaa wote mwili, tunapiga kikosi sehemu fulani, napiga misele huku na huku, kuangalia kumbi nani, sehemu za sana sana, sehemu za starehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili kanisa lilishambuliwa na huyu Lucifer, vita yake ni kubwa. Yaani ikishafikia vita ya sasa, kanisa linapigana na vita ya Lucifer moja kwa moja. Hiyo vita ili kushinda, kwanza mchungaji lazima awe mnyenyekevu sana, wawe yani wanyenyekevu sana, kwa sababu washirika utashangaa, huyu kiburi, huyu hivi, huyu anachelewa, hata viongozi wanageuka. Bwana asifiwe sana. Mnakuwa na watu wasioaminika, na nyinyi watendakazi hivyo hivyo, unajikuta unaota kiburi, unaanza kuchukia madhabahu. Yaani kushinda mpaka uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiingia ghadhabu tu kanisa limesema amepiga. Lakini pia vita nyingine, huyu magonjwa, kwa sababu huyu ana mesisto. Tulimuona kule kule wakati tunafanya kazi, alikuwa anasababisha matatizo makubwa kupitia lile jiwe. Hatima ndio hicho anachojivunia mpaka leo, aliyotumia huo ugonjwa kumpiga Ayubu, hilo jiwe hilo. Yaani hiyo ukwepi. Uwe na SD, labda uwe na SD na vita yake mkutanishe Mungu kwa Mungu, yani yeye na Yesu. Lakini wewe kama wewe au mkutanishe na malaika, ni vigumu kushinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hao walikutana na yeye mwenyewe ameingia kuwapiga kama Ayubu. Yaani wewe Mkristo mmoja umepigwa biashara, siku hiyo umepigwa watoto wamefariki, sijui hiki na hiki na hiki, majanga huku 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 huku. Wakakata tamaa, wakaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji hiyo vita, ukiona namna hiyo, mwambie Yesu, ingia kati vita hii, pigana na Lucifer, piga huyu mtu. Sema amina. Yesu ni kiboko yao. Yesu ni kiboko yao. Sema amina, amina. Yesu hajawahi shindwa. Ukimuhusisha vita yoyote, yeye ni mshindi tu. Haleluya, haleluya. Wakati tuko milima Himalaya kule tunapangilia maisha ya watu, alikuwa anatokea, ila anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unakuta napangilia kwamba awe maskini, nagusa nyota za watu ambao hawatakiwi kuguswa. Anatokea Roho Mtakatifu anasema, mmevuka mipaka, mtu huyu hatakiwi kuguswa isipokuwa kwa agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mmekwisha. Ana kisha sema mmevuka mipaka, ile mtu mmeisha. Nani kama Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna uganga wala uchawi, hakuna magonjwa wala vifungo vya magonjwa ndani ya Yesu.
Kama ukiishi vizuri naye. Sema amina, amina. Huyo ni hatari. Mimi nilimwona huku mwishoni wakati wa kuokoka, ila alikuwa anatokea sana ni Roho Mtakatifu na wale malaika tulikuwa tunawataka, ila Yesu umuone hivi hivi haraka haraka. Nilimwona mara hii tena wakati naokoka, yaani ndio ameniokoa, ndio namuona pale, ila Roho Mtakatifu na hawa malaika hawa. Roho Mtakatifu naye kumuona ni kwenye umo kwenye vipigo. Kimwona huyo jue majanga tayari. Kuna wale ambao wananena kwa lugha, hao ndio hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine nao unakuta ile lugha inatoka kwa Mungu. Lucifer ana uwezo wa kutafsiri lugha kupitia jini O. Kuna jini moja inaitwa jini O, jini sifuri. Hilo jini linatafsiri lugha zote. Ndio linalofanya mtu wewe ukitoka hapa ukienda Kongo, ukikaa kidogo Kongo, ukilipuka pepo kule, ujue pepo linaongea Kikongo. Wa kule anaongea Kikule, ile lugha jini O, jini sifuri ndio lina, lakini limeshindwa kutafsiri lugha ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Ni lugha tu hiyo, haishikiki wala haisikiliki. Yaani ukikaa hivi, kuna makanisa ilikuwa wakiwa na hiyo nguvu, au mtu tu wewe ukitumia hiyo, Lucifer anasema kuna kiumbe kimeleta taharuki duniani, wala tujui kinataka nini, kina sababu gani? Mnakaa pembeni, maana hamwezi kusogea kwenye ule moto. Haleluya, haleluya. Ukiokoka, wewe uliokoka una nguvu za ajabu. Moto wa Roho Mtakatifu, hasa sasa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikikaa kwako, wewe ni wa kuogopeka, maana muda wote anakutetea Roho Mtakatifu. Yaani wakisema tu wakuguse, anakuambia mtu huyu hatakiwi kuguswa. Na Roho Mtakatifu haongeagi hivi hivi. Labda aje aongee wewe kwa wema kama alivyokuwa anaongea kina Paulo, lakini kwa wachawi sio, yaani kwanza hawampendi. Wakishasikia hiyo nano, wakishaona kule ametanda tayari yuko katikati anaongea, wanatafuta njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno lake na kombora juu, neno na kombora juu, na likipiga linachakaza. Hamna uchawi wala uganga wala takataka wala bakteria za kichawi, likipiga linaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule roho aliyemtumia Petro wakati Anania na Safira wakakosea, wakafikiri anaongea ongea Petro kama Petro ni mkali, huyo roho usichezee yule. Tena walifika mpaka wakamwona kule, akija hivi akikasirika, huwezi kuhojiana naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu leo hii umeokoka, kuna vimagonjwa vinakaa, alafu na Roho Mtakatifu apite ndani yako aunguze huo ugonjwa kwa jina Yesu, au teketeze upotee kwa jina Yesu. Biblia imesema mtapokea nguvu akiisha kuachia juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu ikiingia ndani yako inakufinyanga finyanga moyo wako, inafinyanga akili, inafinyanga tabia, inaondoa kila aina ya takataka. Haleluya. Kila aina ya ugonjwa. Yaani Roho Mtakatifu anaponya. Roho Mtakatifu anaondoa vifungo vya maskini. Sema amina. Sema tu hamjataka akae vizuri kwenu. Yaani Roho Mtakatifu akae, alafu na kifungo cha wachawi. Bwana ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Tamani sana hiyo nguvu ikae ndani yako sana. Alafu ndio hiyo itaenda kuteketeza hivyo vifungo. Inaviharibu hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio maana anasema mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu alafu ukabaki vile ulivyo. Amina. Haleluya, haleluya. Nimalizie hili kanisa la Laodikia. Laodikia, ile kanisa la mwisho la saba. Sasa hapa kama kanisa, maana yake mtaangalia mpo kanisa gani, au haya yanaonya tu kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnaangalia moja hapa, mpo kanisa gani kati ya haya? Nafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake hivi vinavyokuja ni lengo kuliamsha kanisa, tuwe na macho zaidi, tupate maarifa zaidi, tuweze kushinda kama Yesu anavyosema, Yeye ashindaye, kanisa lishindalo. Amina. Laodikia ni kanisa lenye imani ambalo si moto wala baridi. Hili lilikuwa ni kanisa lenye imani. Sasa kupitia huu vuguvugu, si moto wala si baridi, pia walishambuliwa. Ilikuwa watu wa imani sana, lakini kuna kitu kimoja tu, mashtaka yao yalikuwa vuguvugu. Bwana asifiwe sana. Wakuu wa giza sema ni kitengo ambacho kilikuwa hata kale ka point kadogo nako kazalao ndo anatumia hapo kwa kuanzia. Imani yao sawa, ila hawakueleweka wako upande gani. Pepo la kwanza iliyoshambulia kanisa inaitwa Pazuzu. Pazuzu hili linaonekana kama mtu mwenye muonekano wa kishetani na kichwa cha jogoo, miguu ya nyoka. Yaani mtu ambaye sio wa kawaida. Likitokea hivi naona kama jitu fulani la kutishatisha, lakini na muonekano, ana kichwa cha jogoo, miguu ya nyoka. Kichwa chake kama binadamu, ila kina muonekano mchongoko kama jogoo, alafu lina miguu ya nyoka. Nyoka walipoumbwa walikuwa na miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata joka unaposikia Lucifer, joka au lile joka kuu lina miguu. Ni hawa ambao wako huku wapo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya asili yao walilaaniwa na Mungu. Sema amina. Pazuzu, na hili linaharibu imani na matendo yake. Linaharibu imani na matendo yake. Linaweka giza na hofu kwa binadamu, hofu ya kifo au woga wa kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaharibu imani na matendo. Yaani mtu huyu unakuta ana imani sana ila matendo zero. Amina. Au ana matendo sana ila imani hana, hajaokoka. Toa sana sadaka kwa yatima nini kwa kazi ya Mungu, lakini kuokoka hataki. Bwana asifiwe sana. Au anakwambia mimi sifanyi uovu, mimi tu yani mimi sifanyi, siokoki ila sifanyi maovu. Bwana asifiwe sana. Sasa hili jini Pazuzu ndo linafanya watu wawe hivyo, kwamba mimi sifanyi tu uovu, anaamini ataenda mbinguni kwa matendo tu. Hivi vitu vinaambatana, imani inaendana na matendo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kanisa, ili tufike mbali, tuambatanishe imani yetu na matendo. Amina. Matendo mema ya baraka, kumtii Mungu, kumheshimu, heshimu mtu mwingine, upendo, furaha, amani, kutokuchukiana, kutokubezana, kutokuharibiana mipango. Bwana asifiwe sana. Mpendane. Amina. Na imani huwa inaendana na matendo. Sema amina. Pepo mwingine anaitwa Agaresi, Rais Agaresi. Hiki ni cheo cha rais. Rais ni cheo cha juu pia cha kipepo. Inaitwa rais, maana yake ni level ya wale majemedali, wale makamanda wa kishetani wakubwa, level ya kina Lucifer. Lucifer yeye anaongoza mashetani wakubwa kama hivi kwa sababu yeye ana jiwe hilo la nani aliloliiba kule ikulu, lakini pia ana ushawishi na porojo. Sio kwamba ana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia Lucifer, Apollyon hamfikii. Yaani Lucifer hamfikii Apollyon kwa uwezo, nguvu zake. Ila kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa uasi na porojo, na ana ushawishi na ana uelevu sana. Yaani anaweza kuongea jambo hivi wote mnafunguka akili, kweli kweli. Akawazidi wenzie kwa mipango, mnakaa mnapanga kwamba tuangamizeje dunia, mnakosa. Akienda yeye anaambia hapa hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana wanamuogopa hao wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yeye pia anakuwaga wana vita. Kuna kipindi niko kule, huyu Azazeli na Samaeli hawa kina Gushon, mapepo mengine waliungana, wataka naye kwamba mbona hana uwezo kivile, kwamba Azazeli ni balaa naye ni hatari na uwezo wake hata Lucifer kama unaendana endana. Kwa hiyo alitaka yani asiwe kiongozi tu. Unajua shetani ni mwasi, kwa hiyo ndani yake pia kuna uasi.
Yaani ukiwa muasi pia na wewe watakuasi. Bwana asifiwe sana. Ndo kanuni yake. Wao walitaka kuasi, lakini aliwashinda kwa sababu ya uelevu wake na hiyo nguvu ya hilo jiwe, kwamba ana uwezo wa kuwaondolea baadhi ya vitu kwenye miili yao. Ndio akasema basi, lakini ilikuwa ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika sehemu wanasalenda, sio kwa sababu wanamheshimu sana, ila kwa sababu ya uelevu wake na kile kitu ambacho si alionayo. Sasa huyu Agares ni moja ya hao majemedari au makamanda ambao linaonekana kama simba mwenye mapembe na mbawa mbili na amepanda mamba. Inaonekana hivyo, simba mwenye mapembe lina mbawa mbili alafu limepanda mamba, ni roho inayomwendesha. Huyu kazi yake ni kuchelewesha na kupoozesha, kuchelewesha majibu, kuchelewesha majibu na kupoozesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pale unaomba we kila siku unacheleweshwa majibu yako, yamecheleweshwa maombi yako. Huyu ndio roho, ukisikia roho ya kucheleweshwa, Bwana Yesu asifiwe sana, ni huyu Agares, miongoni mwa wakuu wa giza ambaye ni roho ya kucheleweshwa. Kwa hiyo hili kanisa walikuwa kwa sababu ya kucheleweshwa najikuta wamepoa. Yaani mtu anaomba anakata tamaa, alafu Agares alivyo anaweza kumjibu mtu maombi. Naelewa hapo? Yaani hivi unaomba jambo ile, mfano unaomba nini, tuchukulie unaomba upate mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mwingine anaomba apate mtoto, si ndio? Unafunga, unaomba, unakuta huvipati kwa wakati. Amina. Yaani havitokei. Ile siku unasema tu uache, labda utafute njia za waganga wa kienyeji, unashangaa tayari umepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio linavyofanya. Utasema hapa kumbe ni Mungu. Au mwingine unakuta anapoenda sana kanisani, anapotoa sana zaka, mambo yake yanakuwa na vita vita vita. Akiacha tu safi anaenda. Bwana asifiwe sana. Ujue ni Agares, yani nataka uache kufanya hicho unachokifanya kwa Mungu wako, ili likunase, na mwisho wa siku huyo nakupa siku 120, likishindwa hapo siku 365, wakishindwa hapo siku 605, wakishindwa hapo siku 905, mtu huyu amemalizwa. Nakupa kalenda. Kwa unakuta mwingine akiomba sana mambo yake yanakuwa magumu, akiacha kidogo mambo yanaenda vizuri. Yaani kama linamjibu maombi. Sasa hapa linakufanya ili kwamba upoteze imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uache kumwabudu Mungu huyo unayemtumainia Yesu Kristo. Sasa wewe unachotakiwa ni kujua kwamba Mungu huwa anajibu kwa wakati wake, anafanya kwa wakati. Haleluya! Na kanisa la Mungu hatuenendi kwa kuona, tunaenda kwa imani, tukiamini Yesu Kristo, yeye aliyekufa jana, leo akafufuka siku ya tatu. Huyo huyo kama alishinda mauti, na sisi tunashinda katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Alituahidia kushinda, lazima ushinde. Hilo jaribu lako. Kama una changamoto, endelea kung'ang'ana sana kwa Yesu. Amina. Yaani pale unapoona kuna changamoto nyingi, ndio ongeza bidii zaidi. Yaani ndio kanuni ya kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unapoona yanaongezeka, mbona kama yamezidi, nawe ongeza zaidi kwa Yesu. Amina. Mapepo huwa yanakeleka hivi ukiwa karibu sana na Mungu, aendelee kukufuatilia. Hata kama ni pepo la kansa, wewe ukakaa vizuri sana karibu na Mungu, yani wewe ibada hizi upo, maombi upo, huwa hayakai, yanakereka, yanaondoka, yanakuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vingine manake wewe unatakiwa uhusike wewe mwenyewe, ujue kifungo hiki nisimame na sadaka zangu. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Haleluya. Agares ni pepo hilo linalochelewesha, na ukichelewa kwamba Ukikubaliana nalo lenyewe linafanya kama linakujibu maombi, kama linakupa kile. Yaani ukisema tu upumzike au ile muda wa ibada, ukisema tu ufunge duka ndo wateja wengi wanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Jumapili ndo mgeni anakuja, lakini akija pale anakuja na kama kitu kizuri, pesa nini na nini, ili uzoee, upende ile hali, usio unaenda ibada. Akija mgeni namna hiyo, uweke kipaumbele nini? Mgeni, kwamba yani nikiwashaga mkono mgeni akija hapa ananipa hela, alafu wageni wako sana kuja Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Au siku ya ibada ndio unakuwa unatingwa sana kazi, alafu mambo yako yanaenda vizuri. Jiulize, hakunaga mafanikio yoyote ambayo mtu atayapata kama hamuheshimu huyo Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe huombi alafu unafanikiwa, huombi alafu mambo yako yanaenda kirahisi, yaani ibada huna habari nazo ni alafu mambo yako yanaenda enda tu kirahisi. Jiulize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka hutoi alafu tu mambo mteremko ya. Amina. Mambo yanaenda vizuri. Yaani ndio kwanza na kuchochea usitoe. Huyo pepo anachochea. Jiulize, huyu anaga urafiki, haya mapepo yanaga urafiki. Mwisho wa siku anakokupeleka ni kubaya. Jifunze kutoa zaka. Sema amina. Pamoja na sadaka. Yaani wewe mwaminifu tu kwa Mungu huku ni asilimia ngapi? 10, si ndio? Na utoaji huu utoaji wa kawaida unaotoa, sio unakalili pesa mbovu ndo unaitoa. Sema amina. Mwingine iliyoshindikana kwenye daladala ndo anaona hapa ndo sehemu ya kwenda kuitoa. Utaingia kwenye laana usiyoitarajia. Sema amina. Bwana Yesu akufungue akili. Acha ubahili. Sema amina. Roho ya ubahili ni chafu. Sema nakataa. Roho za ubahili, mapepo ya ubahili. Na mwingine bahili mpaka pesa zake zinatumbukia chooni, kwa sababu umekuwa bahili sana. Mungu anaamua, ngoja, anaenda tu chooni, mara umefanya fanya simu imetumbukia ili ukanunue nyingine, au ugonjwa ili ukajitibia, pesa ziishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya ni bahili. Wache hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema amina. Biblia inasema kuna azuiaye si kwa haki, lakini huelekea uhitaji, na kuna atawanyaye huelekea utajiri. Sema amina. Pepo wa mwisho huyu anaitwa pepo mtazamo, Sehele. Sehele aliyopigana na kanisa la Laodikia. Sehele ni mwanamke mwenye mkia na mbawa tatu, na wakati mwingine anaonekana kama mwanamke ambaye ni binadamu kabisa, ila lina mkia na lina mbawa tatu. Ili lina mkia mrefu sana, linaweza likakaa kule likampiga mtu duniani huko. Yaani mfano linaamua kumwadhibu mtu, mpo kwenye kikao pale, mtu fulani anatakiwa adhibiwe, linarefusha mkia mpaka huko, nakuja unampiga mtu huko, ghafla ameparalyze, ghafla ameanguka, amekufa hapo. Sehele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu ndiye alileta ile hali ya uvuguvugu. Hawa ndio waliosababisha uvuguvugu, kwamba wapendwa mle wakiongeza bidii ya maombi na imani, mambo yao yanakazwa. Wakipunguza, wakichanganya changanya kidogo kwenye miziki ya kidunia huku hivi, mambo yao yanakaa vizuri. Mwisho wa siku wakafa, wakaingia duniani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anasema ni heri uwe moto au baridi, ijulikane uko wapi. Sema amina, watu wa Mungu. Kuliko kuwa nini? Kuliko kuwa nini? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.